The offspring of vipers refers to people who engage in such actions.
Basi nikasema kizazi cha nyoka wakali ama uzao wa nyoka wenye sumu inarejelea watu ambao hujihusisha katika matendo hayo ambayo nimetaja.
In Matthew chapter 12, verse 34, Jesus explained that because they are offspring of vipers, they can also speak evil and commit wicked deeds.
Na katika Mathayo 12 mstari wa 34, Yesu anaelezea ya kwamba sababu ya hawa watu kuitwa kizazi cha nyoka wakali wenye sumu ni kwa sababu hata katika kuongea kwao wanaweza ongea maovu, hata katika matendo yao wanaweza tenda maovu.
He says, "You brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For the mouth speaks what the heart is full of."
Yesu anasema, enyi wazawa wa nyoka wenye sumu ama kizazi cha nyoka wenye sumu, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa ama mdomo wa mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Therefore, we should avoid speaking evil and only speak good words.
Kwa hivyo imetupasa sisi tuepukane na kusema na kutamka maovu, bali tutamke maneno mazuri peke yake.
Likewise, those who belong to the truth must fully carry out good deeds.
Na vile vile pia wale ambao wanasema ya kwamba wako katika ukweli, imewapasa wafuate matendo mema peke yake.
When parents engage in evil acts, their children inherit their ways and continue down the same path.
Wazazi wanapojihusisha katika matendo maovu, watoto wao pia watarithi namna zile zile tu na watashika tu hiyo njia ya kuangamia kama wazazi.
The same is true today. A child growing up in an evil household may tell themselves they will not follow the same path, but because their parents' behaviors have been ingrained in them, they unknowingly end up repeating the same evil actions.
Hali hiyo pia ni ya ukweli hata siku za leo, kwa sababu hata mtoto ambaye amelelewa katika nyumba yenye uovu, yani wazazi wanafanya uovu, yule mtoto pengine anaweza jiambia, na mimi sitafanya kama wazazi wangu, sitafanya uovu kama wazazi wangu, na nichukue hiyo njia wamechukua. Lakini kwa sababu ya tabia ya wazazi kuzidi na kuzidi, na kisha ipenyeze na ingie ndani ya watoto, utapata mtoto hata kama alisema hivyo, baadaye bila kugundua atajipata anarudia maovu yale yale ambayo wazazi walitenda.
For instance, a child who grew up with a father who drinks excessively and becomes violent may think, "I will never drink like my father. It's too painful and terrifying."
Kwa mfano, mtoto ambaye amelelewa katika nyumba ambayo baba ni mlevi, mlevi kupindukia, mlevi ambaye huja na vurugu na vitisho ndani ya nyumba, yule mtoto kwa ajili ya ile hali anaweza fika mahali ajiambie, na mimi sitawahi lewa, kwa sababu nikiona vile babangu anafanya ni ya kuumiza, ni ya kuhuzunisha na ni hatari sana, sitawahi fanya hivyo.
Yet they grow older, they often find themselves drinking and becoming violent just like their father.
Lakini unapata huyo mtoto anavyozidi kukua, anajipata mara mingi na yeye anakunywa, anakuwa mtu wa vurugu na vita kama vile tu babake.
Similarly, a daughter-in-law who endured severe mistreatment may vow not to do the same when she becomes a mother-in-law, but in reality, she often enforces even harsher treatment on her own daughter-in-law.
Ni vile vile katika uhusiano wa Binti mkwe na mama mkwe, unaweza pata binti mkwe fulani anapitia mateso makali kutokana na mama mkwe wake, na kisha juu ya yale mateso anaweza jifanyia kiapo, ajiambie na mimi sitaifanyia binti mkwe wangu hivi. Lakini kusema kweli, baadaye wakati mtoto wake ataoleka na yeye apate binti mkwe, unapata huyu atakuwa na mateso kwa yule binti mkwe zaidi ya vile aliteswa na mama mkwe wake.
Since we are citizens of heaven, we must ensure that we are never called serpents, offspring of vipers, or brood of vipers.
Watu kama wale ndio wanaitwa nyoka ama nyoka wakali wenye sumu ama vizazi vya nyoka wakali. Na sisi kwa sababu sisi ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni, lazima tuhakikishe ya kwamba tusije tukaitwa majina hayo.
Furthermore, the offspring of vipers are associated with the synagogue of Satan.
Nikiweza kuelezea zaidi ni kwamba vizazi vya nyoka wakali ama watoto wa nyoka wakali wanahusishwa sana na sinagogi la shetani.
The synagogue of Satan is mentioned in Revelation chapter 2 verse 9 and Revelation chapter 3 verse 9.
Jina sinagogi la shetani utapata limetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9.
Revelation chapter 3 verse 9 says, I will make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews through they are not, but are liars. I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you.
Sana sana Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya hao waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kwamba nimekupenda wewe.
Those who claim to be Jews refer to people who attend church and profess to believe in Jesus, yet they oppose God's work. They judge, criticize, envy, and spread hatred against those who do not align with their views.
Watu ambao wanasema ama wanadai ya kwamba hao ni Wayahudi na sio, inarejelea watu ambao ndio wanakuja kanisani, wanashiriki ibada, wanatamka ya kwamba wanaamini Yesu Kristo, lakini upande mwingine wanapinga kazi za Mungu. Watu kama hao ni watu ambao wakapatana na wengine ambao mawazo yao yako kinyume na yao, utapata wanahukumu, wanashutumu, wanakuwa na wivu na kusambaza chuki dhidi ya wale ambao maono yao ni tofauti na yao.
Such individuals from what the Bible calls the synagogue of Satan.
Sasa watu aina hiyo hutengeneza kikundi fulani ambacho Biblia inasema inaitwa sinagogi la shetani.
Satan works through our thoughts to lead us into sin. And the synagogue of Satan refers to when two or more people gather and speak against the truth, causing problems in the church.
Shetani hufanya kazi kupitia mawazo yetu na kisha kutuongoza sisi kutenda dhambi. Na kisha sinagogi la shetani inarejelea kikundi cha watu. Inaweza kuwa ni watu wawili, watatu ama ikiendelea wengi, watu ambao wamekusanyika pamoja na sasa wanaongea kinyume na kweli, na kutokana na maongezi yao wanasababisha matatizo na shida ndani ya kanisa. Hao ndio wanaitwa sinagogi la shetani.
Such gatherings become the brood of vipers.
Sasa mikusanyiko kama hiyo, iwe ni watu wawili, watatu ama wengi na kuendelea, hao ndo baadaye hufanyika vizazi vya nyoka wakali wenye sumu.
Just as a viper's venom spread to those it bites, causing them to become just as poisonous, so too do these individuals spread evil and corruption.
Unaona vile sumu kali ya nyoka mkali, jinsi ikiuma mtu sumu inasambaa kwa mwili mara moja na kusababisha hata huyo mtu mwenyewe awe sumu. Sasa akiguswa anakuwa sumu, anaathiri watu wengine. Hivyo ndivyo hawa watu wa sinagogi la shetani, hao wenyewe hufanyika sumu sasa, na wanasambaza uovu na uchafu pali popote.
Adam and Eve were wise, beloved creations made in the image of God. Yet even they succumbed to the serpent's temptation. How much more vulnerable are we in today's world, which is filled with evil? We must always remain vigilant.
Angalia Adamu na Hawa, hatuwezi walinganisha na sisi. Wale walikuwa wenye hekima wakati huo, walikuwa viumbe vipenzi vya Mungu, waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini licha ya hiyo bado waliangukia katika majaribu ya nyoka. Sasa na sisi tukijiangalia, si tuko hatarini zaidi, haswa kwa sababu katika ulimwengu wa leo ambaye imejazwa na uovu, tuko hatarini zaidi ya wale wawili. Sasa inabidi basi na sharti tuwe watu macho na waangalifu kila wakati.
By staying in the light and constantly praying, we can avoid falling into Satan's temptations.
Na basi pale kama tutabaki na tudumu ndani ya nuru na tuzidi kuomba bila kukoma, pale ndipo tutaepuka kuangukia majaribu ya shetani.
Without realizing it, one can easily become part of the synagogue of Satan.
Na ujue hata bila kujua, yeyote yule kwa urahisi unaweza jipata tayari uko sehemu ya sinagogi la shetani.
Therefore, may you always stay awake in the light and remain in the gathering of the children of light rather than the synagogue of Satan.
Basi nawaomba ya kwamba kila mmoja wenyu kila wakati mubaki mnakesha, muko macho na mmebaki katika nuru, ndio kwamba mubaki mumedumu katika mikusanyiko ya watoto wa nuru badala ya mikusanyiko ya sinagogi za shetani.
I urge you to always stay awake, arm yourselves with the truth, discern with the truth, and walk in victory.
Basi nawahimiza ya kwamba kila wakati mubaki macho, mubaki mnakesha, na zaidi ya hiyo mujiami nyinyi wenyewe kwa neno la Mungu ambalo ni kweli, na mutambue ukweli ni gani, na kupitia ukweli mutembee na mufikie ushindi.
Thirdly,
Ya tatu,
how can we overcome the serpent, the vipers, and the offspring of vipers that are influenced by Satan?
sasa tumeshasoma kuhusu nyoka, kuhusu nyoka mkali mwenye sumu na kuhusu vizazi vya nyoka wakali. Sasa tutawashinda aje hawa ambao wameathiriwa na kusukumwa na kuongozwa na shetani?
And then, how is the serpent in today's passage working in our lives today?
Hebu kwanza tuangalie nyoka ambaye anatokezea kwenye andiko la leo. Yeye anafanya kazi aje katika maisha yetu ya siku za leo?
Unlike in the Garden of Eden, where the dragon and Satan used the serpent to tempt Eve, today Satan no longer needs to use a serpent. Instead, he directly tempts and tests humans, as the dragon's thoughts have become Satan's own.
Katika bustani ya Edeni pale majoka na shetani ambao walikuwa nje ya bustani ya Edeni walitumia nyoka aliyekuwa ndani ndio kwamba wamshawishi Hawa. Lakini leo hii hali si hivyo, ni tofauti. Shetani hahitaji nyoka ndio kwamba amtumie kushawishi binadamu. Badala yake siku za leo shetani yeye mwenyewe moja kwa moja anashawishi na kujaribu binadamu kupitia mawazo yao, mawazo ambayo ni ya shetani na ambayo kiasili ni mawazo ya majoka.
It is because Adam and Eve in Eden were living beings, which prevented the dragon and Satan from directly attacking them. Instead, they had to use the serpent as an intermediary.
Katika bustani ya Edeni ilibidi majoka na shetani watumie nyoka ndio wafikie Adamu na Hawa wawashawishi. Ni kwa sababu wakati huo Adamu na Hawa walikuwa viumbe hai katika ulimwengu wa kiroho, ndio maana ilizuia majoka na shetani hawangewashambulia ama kuwashawishi moja kwa moja. Badala yake ilibidi watumie nyoka kama kiunganishi au mjumbe wa katikati wa kutumia.
However, today, since we are fleshly beings, Satan directly targets us for attack.
Lakini ni tofauti na siku za leo. Sisi si viumbe hai, sisi tuko na mwili ambao ni nyama na damu, mwili wa kidunia. Ndio maana kwa sasa shetani hahitaji nyoka. Shetani moja kwa moja anashambulia na kututega sisi.
Therefore, to resist Satan's attacks, we must first understand the channels through which he operates and attacks humanity.
Kwa hivyo ndio kwamba tupinge na tushinde mashambulizi yote ya shetani. Ni ya muhimu ya kwamba kwanza sharti tuelewe ni njia gani hizo ambazo shetani anatumia kutembea na kupita na kuingia ndani yetu na kutushambulia.
By doing so, we can overcome his attacks, preventing him, his messengers, and his subordinates, whether in the form of serpents, vipers, or offsprings of vipers, from bringing pain, misfortune, disease, suffering, and failure into our lives.
Basi kama utafanya hivyo, yani kama utajua ni njia gani shetani anatumia kukushambulia wewe ama binadamu wote, pale ndipo utashinda mashambulizi yake yote. Na si kushinda tu, utakuwa umemzuia yeye shetani, na si yeye shetani peke yake, utakuwa umezuia watumishi wake, wajumbe wake, wafanyikazi wake. Ndio kwamba hata kama ni mfano wa nyoka, mfano wa nyoka wakali wenye sumu ama vizazi vya nyoka, utawazuia. Ndio kwamba wasikuletee uchungu, wasikuletee bahati mbaya, wasikuletee magonjwa na mateso, na wasikuletee kutofanikiwa katika maisha.
Instead, by relying on God's power, the Lord's grace, and the help of the Holy Spirit, we can live in blessings.
Badala yake, kwa kutegemea nguvu za Mungu, neema ya Bwana na msaada wa Roho Mtakatifu, utaishi ndani ya baraka tupu.
As I have previously mentioned, Satan attacks humans through thoughts, since Satan is the manifestation of or a symbol of the dragons and Lucifer's thoughts. Satan works in the same way through the thoughts when attacking people.
Kama vile nimesema hapo awali, shetani hushambulia binadamu kupitia mawazo. Ndio njia ya kipekee ya kuwashambulia. Na kwa sababu shetani mwenyewe si tu shetani hivyo, yeye ni ishara ya mawazo na mawazo ya joka na yule Lucifer, ndio inaitwa shetani. Ndio maana shetani hufanya kazi kwa namna hiyo hiyo tu moja peke yake, kupitia mawazo. Hiyo tu pekee ndio anashambulia na kuangusha binadamu.
To block Satan's entry points completely, let me explain in more detail the four main channels through which Satan infiltrates humans.
Ndio kwamba nikusaidie uzibe kabisa viingilio vyote vya shetani kabisa. Hebu niwaelezee kwa undani njia nne kuu, njia nne kuu ambazo kwa hizo njia shetani hunyemelea na kupenyeza na kuingia ndani ya binadamu kwa ujanja.
First, we must understand that emotions arise from thoughts.
Lakini kabla nielezee, kwanza kumbuka ya kwamba hisia zetu hutokana na mawazo yetu.
Depending on what thoughts you entertain, your emotions will either be filled with sadness or joy.
Ni kumaanisha kulingana na aina gani ya mawazo unabembeleza ndani yako, hisia zako zinaweza jazwa aidha na huzuni ama ijazwe na furaha.
Furthermore, those emotions influence the words that come out of your mouth, either positive or negative, and ultimately your actions follow your words.
Na hazitabakia tu kwa hisia peke yake. Zaidi ya hiyo, hisia zile zitaathiri maneno ambayo yanatoka kinywani mwako. Yatakuwa aidha maneno mazuri ama maneno mabaya, na hatimaye matendo yatafuata yale maneno.
Thus, the four channels through which the dragon and Satan infiltrate people are thoughts, emotions, language, and actions.
Basi ni kusema njia nne kuu ambazo majoka na shetani hutumia, barabara ambazo wanatumia ndio kwamba wapenyeze na waingie ndani ya binadamu, yani watu. Ya kwanza ni mawazo, ya pili ni hisia, ya tatu ni lugha, maneno yako, na ya mwisho ya nne ni matendo yako.
We must block the openings through which Satan enters.
Imetulazimu na ni lazima viingilio vyote vya shetani kutuingia, lazima tuzizibe zote.
And what are those openings?
Sasa viingilio hivyo ni vigani?
First, the most important one is our thoughts, especially fleshly thoughts.
Ya kwanza na ya muhimu zaidi ni mawazo yetu, na sana sana mawazo ya kimwili.
The next is negative emotions which arouse from our thoughts.
Inayofuata ni hisia mbaya, hisia ambazo zinatokana na mawazo yetu.
Then negative words that stem from those emotions.
Na kisha ya tatu ni maneno mabaya ambayo huibuka kutokana na hisia hizo mbaya.
Finally, disobedient actions.
Na mwisho ya nne ni matendo ya kukosa kutii.
We must block all four of those openings. If we fail to do so, Satan will continuously come in and out, bringing trials, suffering, and hardship into our lives.
Basi viingilio hivyo vyote vine ni lazima na sharti tuzizibe zote. Ukakosa kufanya hivyo, hata ujaribu namna gani, shetani atazidi kukuingia, anakuingia na kutoka, anakuingia na kutoka, akikuchezea na atakuwa anakuletea majaribu, mateso magumu katika maisha yako.
If we allow an opening for Satan, we will be bitten by serpent or vipers, just as Adam and Eve were cast out of Eden and lost all the blessings and happiness that God had given them. We too will suffer loss.
Kama tutakubali viingilio hivi vya shetani vizidi kukuwepo, basi shetani naye atazidi tu kuingia na atatuuma kama vile nyoka na nyoka wakali wa sumu huuma, atatuuma. Na kama vile tu Adamu na Hawa walitupwa nje ya bustani ya Edeni, na kwa kutupwa nje wakapoteza baraka zote na furaha zote ambazo Mungu alikuwa amewapa, na sisi pia tukaachilia shetani anyemelee kwenye viingilio vile na aingie na atuume, nasi pia tutapata hasara, tutapoteza baraka za Mungu.
Even in the animal kingdom, no matter how mighty a lion is, when it gets bitten by a viper, the venom spreads. It writhes in agony, trembles violently, and eventually collapses and dies.
Angalia hata katika ufalme wa wanyama, katika bustani ya wanyama, haijalishi simba ni mkali na mwenye nguvu kiasi gani, bora tu ameumwa na nyoka mkali mwenye sumu kali, ile sumu itaenea ndani ya mwili wa simba, na kisha simba hatimaye ataanza kujikunja kwa maumivu, atagaagaa pale kwenye udongo akiwa na huzuni na kutetemeka kwa uoga, na hatimaye ataanguka na atakufa.
We must thoroughly block these four entry points through which Satan infiltrates.
ensuring that we are not bitten by the serpent or a viper. This can only be done through God's word and prayer.
Ndio maana hata ujione mwenye nguvu kiasi gani kama simba, bado nasema ni lazima na sharti kabisa kabisa tuzibe viingilio hivi vyote vinne ambavyo shetani anatumia kutuingia sisi akitunyemelea. Ndio kwamba uhakikishe hakuna hata fursa kidogo ya yule nyoka ama nyoka mkali ambaye ni shetani kukuuma, na kufanya hivyo ni kupitia neno la Mungu na maombi peke yake.
Always keep your thoughts on the Lord and maintain a positive mindset. Always rejoice, always give thanks, and always declare in faith, I can receive blessings. I can succeed. I can do this. Let's try. Live in obedience to God's word.
Basi ndio kwamba ufanikiwe, imekulazimu kila wakati ubaki na mawazo ya kumwazia Bwana wako Yesu Kristo, udumishe mawazo mazuri peke yake katika akili yako, na kila wakati furahi, kila wakati shukuru. Katika hali zozote tangaza imani yako, jiambie ya kwamba na mimi nitapokea baraka, na mimi nitafanikiwa, haya yote ninaweza, acha nijaribu. Na kwa kufanya hivyo, ishi katika utiifu wa neno la Mungu peke yake.
Amen. Without realizing it, Satan in the form of a serpent or viper can stealthily slither into different areas of our lives.
Lakini usipofanya hivyo, hata bila kutambua, hautajua shetani tu kwa mfano wa nyoka ama nyoka mkali mwenye sumu atapenyeza kwa siri na kwa ujanja na kujiingiza katika sehemu mbalimbali za maisha yako.
If the serpent of a viper enters our hearts, we begin to feel depressed. We lose confidence, become easily irritated, and the future starts to look bleak.
Unaona, wakati mnasemanga mko down, uko chini, yani umepata fedheha kubwa sana, ile wakati inakuwa ni kwamba yule nyoka ama nyoka mkali wa sumu amesha kuingia ndani ya moyo akakuuma, na ndio maana unapoteza ujasiri, unaanza kuudhika, unaanza kuchoka, na hata siku zako za mbele zijazo zinaanza kujazwa na huzuni na giza tupu.
The serpent can also enter our homes. Families may start experiencing conflict, marital strife, alcoholism, and domestic violence. These are signs that the serpent has infiltrated the household.
Na basi ujue nyoka anaweza kuingia nyumbani kwenu, anaweza ingia na afanye kazi pale, na ndio maana unaweza pata saa zingine katika familia kunaanza kuwa na migogoro, mivutano, vita, hata kati ya mume na mke vita, unapata ni ulevi na vita tu kila wakati nyumbani. Hizo zote ni ishara ya kwamba tayari nyoka ama nyoka mkali wa sumu kiroho alishapenyeza na akaingia ndani ya nyumba yenu.
When bitten by a serpent or viper, the venom spreads, causing pain and even leading to death. In such cases, what is needed? A cure, an antidote.
Wakati kumeumwa na nyoka mkali ama nyoka, kisha ile sumu huenea pahali zote za mwili na kisha kusababisha uchungu na hatimaye inaleta kifo. Lakini katika hali kama hizo unahitaji nini? Ambacho unahitaji ni tiba, tiba ya sumu ambayo inaitwa Kiingereza antidote.
If you have failed to block Satan's entry points and have already been bitten, if suffering and pain have entered our lives through the serpent of a viper, we must quickly apply the antidote.
Lakini kama tayari hali yako ya sasa ulishaachilia shetani katika viingilio akaingia na amesha kuuma na tayari uko katika mateso na maumivu katika maisha yako kupitia huyu nyoka ama nyoka mkali wa sumu, basi Inabidi kwa sasa na kwa haraka iwezekanavyo, tafuta tiba hii ya sumu uipake katika maisha yako.
What is the antidote for our lives?
Nikisema tiba ya sumu ni gani hiyo katika maisha yetu?
The only antidote that can remove the venom of curses spread by evil spirit is the power of the Lord's cross.
Tiba ya kipekee ya sumu ambayo inaweza ondoa sumu zote za laana ambazo zimeletwa na roho waovu katika maisha yetu ni nguvu za msalaba wa Bwana wetu peke yake.
Galatians chapter 3 verse 13 says, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming the curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on the pole.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa ilifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti.
Let me share an old story that I heard when I was in seminary.
Hebu nishiriki nanyi hadithi moja ya kitambo ya kale ambayo nilisikia wakati nilikuwa kwenye chuo cha Biblia.
There is a city in Korea called Gyeongju, which was the capital of the ancient Shilla Kingdom. Today, it is a major tourist destination with many historical sites, including a famous Buddhist temple called Bulguksa.
Nyakati za kale kitambo kule Korea kulikuwa na mji fulani ulikuwa unaitwa Gyeongju, ambayo ilikuwa ni mji mkuu wa ufalme wa zamani wa Silla, lakini kwa leo imekuwa ni eneo kubwa la utalii lenye maeneo mengi ya kihistoria ikiwemo hekalu la Buddha ambalo linajulikana sana, na hekalu lile linaitwa Bulguksa.
One day, a group of seminary students visited Gyeongju for sightseeing and stopped by Bulguksa. Inside the temple, there is a large seated Buddha statue that has been designated a cultural treasure.
Sasa kwa sababu ilikuwa ni eneo la kutembelea, siku moja kundi fulani la wanafunzi wa chuo cha Biblia walitembelea mji huu wa Gyeongju kwa ajili ya matembezi ya kitalii, na kisha wakasimama pale kwenye hekalu la Buddha la Bulguksa, na ndani ya hekalu wakaona kumesimama sanamu kubwa ya Buddha ambayo ilikuwa imeteuliwa kuwa hazina ya kitamaduni.
As the students were exploring, one of them, as a prank, took a small cross necklace he was wearing and slipped it into a crevice in the Buddha statue.
Sasa kwa sababu hao wanafunzi walikuwa wanafanya uchunguzi, sasa mmoja wao kimzaha, kimchezo, mnaita prank, akaamua atoe mkufu wake mdogo wa msalaba, necklace ya msalaba alikuwa amevaa, akaamua kutoa, na kisha kwenye sanamu hiyo, ni sanamu si binadamu, sanamu imetengenezwa na mawe na kuna kapengo pale ndani, na kisha katika hiyo pengo akaingisha ile necklace pale ndani, ndani ya sanamu ya Buddha.
The next morning, the temple's monk angrily came to their lodging and confronted them, saying, "Who put this cross inside the Buddha statue?"
Asubuhi iliyofuata, mtumishi ama mfanyikazi wa hekalu la Buddha alikuja amekasirika kabisa na akawashambulia, akawauliza, ni nani huyo aliweka msalaba ndani ya sanamu ya Buddha?
The students were caught off guard and found themselves in a difficult situation. But at the same time, they were curious.
Wale wanafunzi walijipata off guard bila kutarajia na wakajipata katika hali ngumu, lakini bado wakati huo huo pia kuna kitu walitaka sana kujua.
How did the monk know that we secretly placed the cross there?
Tuliweka msalaba pale ndani kisiri, lakini sasa huyu mfanyikazi wa hekalu alijua aje ya kwamba tuliweka pale?
So they asked him, "How did you find out that the cross was there?"
Wakaamua kusahau wasiwasi wao na woga, wakaamua kumuuliza kwa ujasiri, ulipata aje msalaba pale ndani?
The monk replied,
Basi yule mtumishi akajibu,
"Last night I had a dream. In the dream, the seated Buddha appeared, reading and shouting, hot, hot, while lifting its backside. It was strange. So I went to the check this morning, and that's when I found the cross inside."
Yule mtumishi akajibu akasema, usiku uliopita nilikuwa na ndoto, na katika ndoto hii sanamu ya Buddha, hii sanamu mnaona, ilitokezea ikijipindapinda, ikitetemeka kwa uchungu na ikisema kwa kelele kubwa, moto, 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 kuna waka moto, tafadhali inua mgongo wangu, kuna kitu ambacho kimewekwa hapa, kiondoe. Na wakati huyu aliamuka kwa ndoto, akaenda kwa yule sanamu, akaangalia ndani, akapata kumbe ni msalaba ulikuwa unawasha moto.
So although the seminary students felt apologetic toward the monk, they also experienced a great spiritual revelation.
Basi wale wanafunzi wakaomba msamaha sana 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 kwa huyu mtumishi juu aliona imemwathiri sana, lakini kwao pia ilikuwa ni experience moja ya kuona matukio ya kiroho makubwa.
Indeed, the power of Jesus Christ's cross is extraordinary. Even a massive Buddhist statue in a grand temple could not withstand the presence of a tiny cross. They glorified God greatly upon realizing this.
Walipotambua jambo hili la kushangaza, basi wakawa wanatukuza Mungu wakisema, hakika nguvu za Yesu Kristo na msalaba wake ni za kipekee na za juu sana, kiasi ya kwamba hata sanamu mkubwa wa Buddha katika hekalu kubwa kama hili hangeweza kuvumilia hata kamsalaba kadogo.
That's right. The cross is the God's power and the grace of the Holy Spirit, which neutralizes all sins, curses, diseases, poverty, and despair spread by evil spirits.
Walisema sahihi na vizuri, naam, msalaba wa Bwana wetu ndio nguvu za Mungu na neema ya Roho Mtakatifu ambayo inalegeza, inapunguza na inamaliza dhambi zote, laana zote, magonjwa yote, umaskini wote na kukata tamaa yote ambayo imeletwa na kusambazwa na roho waovu.
Additionally, as stated in 1 Timothy chapter 4 verse 5, the antidote that neutralizes all the venom that Satan, acting as a serpent and viper, spread is God's word and fervent prayer.
Na zaidi ya hiyo, ndio tumeona shetani anatumika kama nyoka ama nyoka mkali wa sumu ambaye anatuletea sumu maishani. Lakini pande ingine pia ya muhimu kujua ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5 ambayo ndio tiba yetu ya sumu, kwa kusema ya kwamba neno la Mungu na maombi ya bidii ndio tiba la kipekee la sumu la shetani.
It says, for it is sanctified by means of the word of God and prayer.
Mstari ule unasema, kwa maana hutakaswa, husafishwa kwa neno la Mungu na maombi.
Through holiness, we can overcome all unrighteousness and the forces of darkness.
Kupitia utakatifu wetu basi tutashinda yote yasiyo ya haki na nguvu zote za giza tutazishinda.
Sometimes when praying for believers, I encounter situations where families experience disturbances at night. Children wake up terrified, feel heavy pressure on their chests, or struggle with anxiety.
Wakati mwingine nikiombea washirika, kuna wale wanakuja niwaombee, Napatana na hali zingine, unapata familia moja inasumbuka na masumbuko ya usiku. Wakati wa usiku unapata mtoto halali, amekaa tu macho ni uoga, ama unapata kwenye vifua vyao kuna uzito mkubwa sana, ama unapata mtu anasumbuka na wasiwasi na mababaiko kila wakati, hawezi lala vizuri. Hali kama hizo nikiombea washirika napatana nazo.
What should be done in such cases?
Katika hali kama hizo nini nafaa kufanywa?
An antidote must be applied. The antidote is the power of the cross, God's word, and prayer.
Katika hali kama hizo inabidi utumikishe tiba ya sumu, antidote. Na antidote yetu hapa ni nguvu za msalaba, na nguvu za msalaba inamaanisha neno la Mungu na maombi.
And these families suffer because they lack of antidote, allowing evil spirit to operate and serpents and vipers to enter and cause distress.
Na familia kama hizo wanateseka na watazidi kuteseka kwa sababu wamekosa kupata tiba ya sumu, wamekosa kuchukua tiba ya sumu, na hivyo basi wanaruhusu roho waovu wazidi kufanya kazi, na shetani ambaye anakuja kwa mfano wa nyoka, manyoka mkali wa sumu, anaingia na kuleta mafadhaiko ndani yao.
Therefore, before sleeping each night, read at least one chapter of the Bible. If not, meditate on today's scripture from the church bulletin before going to bed.
Ndio maana nawahimiza kuanzia leo, kila mmoja hakikisha kabla hujalala kila usiku, soma angalau sura moja ya Biblia, na kama hauwezi, angalau angalia kwenye kijikaratasi chako cha ibada cha kila Jumapili na utafakari tena na tena na tena mstari wa hiyo siku kabla uende kulala.
Also, make sure to participate in Daniel's night prayers. If attend church in person is difficult, join online prayer sessions.
Na tena ndio kwamba ujipe tiba ya sumu na umshinde shetani. Hakikisha kuanzia kesho unahudhuria maombi yote ya mfano wa Danieli kila jioni, uje kanisani. Na kama hauwezi kuja kanisani moja kwa moja, basi ungana nasi kupitia mtandao.
When we use the antidote of God's word and fervent prayer, holiness manifests. The power of the cross is revealed and the evil spirits are driven away, leading us into the light.
Na kama utatumia tiba hii ya sumu ambayo nimewapa leo, msiitupe, muitumie. Yani tumia neno la Mungu na maombi ya bidii, utapata kwamba utakatifu utajidhihirisha kwako, nguvu za msalaba zitajidhihirisha kwako, na roho wote waovu watakimbia, watatoweka, utajipata ni nuru peke yake na kuangaza.
Observing the Sabbath, tithing are the minimum conditions for receiving salvation.
Na zaidi ya hiyo nikiongezea, ile kutunza Sabato na kutoa fungu la kumi ipasavyo ndio mahitaji ya kimsingi sana ili kila mmoja apokee wokovu.
Observing the Sabbath is an act of faith, acknowledging that God has a full sovereignty over my life.
Kutunza Sabato ni tendo la imani ambalo linaonyesha kwamba wewe unatambua ya kwamba Mungu ako na mamlaka na ukuu juu ya maisha yetu.
Tithing is an act of faith declaring that God is the source of all my material blessings. These are the basic principles that all believers should uphold without question.
Na kisha kutoa fungu la kumi ni tendo la imani la kutangaza ya kwamba Mungu ndiyo chanzo cha baraka zangu zote, na kutoka kwake ndo nimepata mali zote na baraka zote ambazo niko nazo. Kwa hivyo kutunza Sabato na kutoa fungu la kumi ipasavyo ndiyo ya kimsingi kabisa kwa waumini wote, na ni mambo ambayo haifai kufuatiliwa ama kuulizwa.
However, to go beyond the basics, to grow in holiness, overcome darkness, receive greater blessings, and live a victorious life, we must stand firmly on God's word and pray fervently.
Sasa hayo mawili nimetaja ni ya kimsingi, ni ya kikawaida, ni lazima kwa kila mmoja. Sasa mimi nataka kila mmoja avuke hapo, tusiongee hata hiyo, hiyo ni kidogo, kiasi ya kwamba utaongezeka katika utakatifu, ushinde giza, upokee baraka kubwa zaidi, uishi maisha ya ushindi kila wakati, na maanisha ndio utimize hayo yote. Simama imara katika neno la Mungu na uombe kwa bidii.
In Acts chapter 28, when Paul was sailing to Rome, his ship encountered a storm and was wrecked. He and crew ended up on the island of Malta.
Ukaangalia sura ya 28 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tunapata Paulo alipokuwa nasafiri kwa meli kuelekea Roma, meli yake ilikumbana na dhoruba na kisha ikaharibika, na kisha yeye pamoja na waendeshaji wa meli wakajipata katika kisiwa cha Malta ama Melita.
The islanders, moved by God's grace, welcomed Paul and his companions. One day, as it was raining and cold, the islanders gathered wood and built a fire for them.
Wenyeji katika kisiwa ambacho walijipata, wenyeji pale kwa kuguswa na kusukumwa na neema ya Mungu waliwakaribisha Paulo na wenzake, na kisha siku moja wakati kulikuwa kunanyesha na kukiwa na baridi, wale wenyeji wakakusanya kuni na kisha wakaasha moto, ndio kwamba wasaidie Paulo na wenzake kupata joto.
As Paul was warming himself by the fire, a viper hiding in the wood latched onto him his hand and bit him.
Wakati Paulo alikuwa anajipasha moto, nyoka mkali mwenye sumu alikuwa amejificha ndani ya kuni zile, aliruka na akafika kwa Paulo, akajifunga kwenye mikono yake na kujibana pale, na kisha akamuuma Paulo.
The islanders expected Paul to die quickly from the venom, but instead they shook the viper into the fire and it was destroyed, while Paul remained completely unharmed.
Wale wenyeji kwa matarajio yao walitarajia Paulo atakufa papo hapo kwa sababu sumu ilikuwa ni sumu kali, lakini badala yake Paulo alitingiza tu yule nyoka mkali na akaingia ndani ya moto, na yule nyoka akaangamizwa na kukufa pale na akapotea kabisa. Lakini upande mwingine Paulo alibaki hana madhara hata kidogo.
Astonished, the islanders believed Paul to be a god and treated him with great honor.
Na kutokana na kustaajabu kwao, wale wenyeji wakaamini ya kwamba Paulo ni mmoja kati ya miungu, ndio maana wakamchukulia kwa heshima ya juu sana.
This illustrates that when we are sanctified through God's word and fervent prayer, we can overcome the venom of serpents and vipers and shatter Satan's schemes.
Mfano huo pekee wa Paulo inatuonyesha kwamba kama tu tutatakasika kupitia neno la Mungu na maombi ya bidii, ndipo tutashinda sumu wakali wa nyoka wakali na nyoka wote, na tutavunja vunja na kuharibu njama za shetani.
Dear brothers and sisters in Christ, therefore, let us all cast away the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life. Let us always rejoice, give thanks in all circumstances, and proclaiming in faith, I too can receive blessings.
Basi ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, naomba ya kwamba sisi sote tung'ang'ane, lazima tutupilie mbali tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha, na kila mmoja, kila wakati daima baki umefurahia, shukuru katika hali zote, na tangaza imani yako ya kujiambia, na mimi pia nitabarikiwa.
By doing so, we will completely block the pathways through which Satan, acting as the serpent and viper, attempts to infiltrate our lives.
Ukafanya hivyo, utakuwa umeziba kikamilifu, hata bila pengo moja. Utakuwa umeziba njia zote, barabara zote, viingilio vyote vya shetani ambaye anakuja kama nyoka, ama nyoka mkali wa sumu ambaye anajaribu kupenyeza ndani ya maisha yako, utakuwa umemzibia kabisa.
Let us stand firm under God's word, be filled with the Holy Spirit through fervent prayer, and firmly hold onto the cross.
Basi kila mmoja tusimame imara katika neno la Mungu, tujazwe na Roho Mtakatifu kupitia maombi ya bidii, na kwa kufanya hivyo shikilia msalaba kwa udhabiti, usiuachilie.
May you all live victoriously every day. I bless you in the name of the Lord.
Na wabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba daima kila siku muishi maisha ya ushindi.